Wa kondoo pana birika itwayo ya Kiebrania Bethesda, naye ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi tu, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Naye ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Tunaona kabisa hizi ni habari ambazo ni za wagonjwa ambao walikuwa wanawekwa kwa ajili ya kusubiri ukombozi au kusubiri uponyaji kwenye hii birika ambayo ilikuwa inaitwa birika ya Bethesda. Na alibahatika huyu mtu ambaye nataka kumzungumzia saa hii, ambaye alikutana na Yesu na akawa anajaribu kusema na yeye akimwambia kwamba wataka kuwa mzima, lakini yeye akawa anajibu anasema kwamba sina mtu wa kunitia birikani. Akawa anajaribu kumweleza Yesu. Nataka tu kuzungumza kuhusu habari ya huyu mtu ambaye miaka 38 anapita kwenye changamoto za magonjwa. Miaka 38 anapita kwenye changamoto za kulala chini, yuko tu hapo chini miaka 38. Lakini pia changamoto za kuweza kutolewa kutoka kwenye familia yao mpaka kuletwa kwenye hiyo birika ambayo hiyo birika ilikuwa ina jamii nyingi au ina watu wengi ambao walikuwa wanaletwa pale, ambao walikuwa wamepooza, wengine walikuwa ni viwete, wengine walikuwa ni vipofu, ambao walikuwa wanaletwa mahali pale kwa ajili ya kuweza kusubiri uponyaji. Lakini tunaona moja kwa moja changamoto ambazo aliweza kupitia huyu mgonjwa akiwa pale birikani. Alikosa mtu wa kumuinua, japo alikuwa analetwa, alikuwa anakosa mtu wa kumtia kwenye birika ili aweze kupokea uponyaji. Kwa hiyo alikuwa na malaika alipokuwa anashuka kwenye ile birika kutibua maji, wenzake walikuwa wanakuja nyuma yake, lakini wanapita bado wanaendelea kupokea uponyaji, lakini yeye bado yuko tu kwenye hilo eneo kwa muda mrefu sana. Kitu ninachotaka tu kusema, mtu wa Mungu sahihi, changamoto zinaweza zikawa nyingi, changamoto zinaweza zikasababisha ukakaa mahali ambapo ni muda mrefu sana ukipitia hiyo changamoto ambayo unaipitia, na usiwe na majibu kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kinasababisha wewe mwenyewe usiweze kufunguliwa, kinasababisha labda usiweze kupiga hatua tu, uko hapo tu, miaka inaenda, kama jinsi ambavyo tunaona huyu mgonjwa kwamba aliugua muda mrefu, miaka 38 anapita kwenye changamoto. Alikuwa ni mtu mzima kabisa akipitia hizo changamoto za magonjwa na madhaifu ya aina mbalimbali, na usijue hata shida ni kitu gani ambacho kinakusababisha wewe uweze kupitia hiyo changamoto ambayo unaipitia. Lakini wanakuja wenzako, biashara leo huenda ikawa ni kazi unafanya, unaona wale wenzako wanapandishwa tu cheo, wanaenda wanapanda wanapanda, wanaendelea kuinuka, lakini wewe uko pale pale unajiuliza shida ni kitu gani ambacho kinakusababisha wewe usiweze kupanda kama wenzako ambao wanakuja nyuma wanapandishwa vyeo. Uko pale. Wengine pia unashangaa mnafanya kazi hiyo na mshahara ni huo huo, lakini unashangaa Huyu anafanya kazi, ni hii kazi tunaifanya na mshahara ni huo huo tunapewa, lakini unaona huyo mwenzako kajenga, unaona huyo mwenzako kuna eneo ambalo anakuwa na hii movement, anaendelea kuinuka tu, lakini unakuta yuko hapo, uko hapo hapo, kama jinsi ambavyo alikuwa huyu huyu mgonjwa ambaye alikuwa analetwa na godoro anaachwa pale. Hakuna kuinuka, hakuna kusonga mbele, hakuna baraka, hakuna mafanikio. Lakini unajiuliza, kwani mimi nina kitu gani? Unakuwa huna majibu, hauna majibu halisi ambayo yanakupa kwamba kuna shida iko wapi. Lakini nataka tu kuzungumza baada ya huyu mtu kuponywa, sikiliza huu mstari wa 8, anasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Unaona? Baada ya Yesu kumwambia jitwike godoro lako uende na akapokea uponyaji, ni kweli alienda. Lakini ukija ukiangalia kwa nini huyu mgonjwa alipata changamoto ya kukaa muda mrefu mahali pale, twende tuangalie mimi na wewe huu mstari wa 14. Anasema hivi, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Unaona kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anapooza akakaa muda mrefu sana, chanzo ambacho cha changamoto ambayo aliweza kuipitia, ukija ukiangalia kabisa according to kwenye hiki kitabu cha Yohana 5 hii mstari wa 14, ni dhambi. Dhambi ilikuwa imemkamata huyu mgonjwa ambaye alikuwa amelazwa kwenye godoro muda mrefu, lakini rehema za Mungu zikaweza kumshukia, akakutana na Yesu, uzima ukaingia, manake magonjwa yakaondoka, mauti ikaondoka, mateso yakaondoka, hali aliyokuwa anaipitia, maumivu aliyokuwa anapitia, hiyo changamoto ya kukaa muda mrefu pale kwenye godoro akiwa anaumwa, ni dhaifu, ni mtu ambaye ameshindwa, hawezi, akapokea uponyaji. Ukija ukiangalia hapa, chanzo kabisa cha yeye kutokuwa na uzima ndani yake, ukiangalia huu mstari anasema usitende dhambi tena, lisije likakupata. Ni dhambi ambayo ilikuwa inamtumikisha huyu mtu, ilikuwa iko ndani yake. Mimi sijui ni dhambi ya aina gani, lakini najua dhambi ndio iliyoweza kumsababisha akapitia kwenye madhaifu. Dhambi ndio iliyoweza kumsababisha akapitia kwenye mateso ambayo anapitia. Dhambi ndio iliyosababisha akakaa hapo muda mrefu akisubiri uponyaji usiweze kushuka kwenye maisha yake. Sasa nataka tukuambia mtu wa Mungu, sijui ni kitu gani ambacho umepitia changamoto muda mrefu, hata uoni upenyo kwenye maisha yako. Labda ni maisha yako ya kiroho uoni upenyo, labda ni kwenye kazi yako uoni upenyo, kwenye ndoa yako uoni upenyo, kwenye kazi yako uoni upenyo. Yamkini hata sio ndoa, yamkini hata milango ya kazi imefunga, milango ya baraka imefunga, milango ya mafanikio imefunga, na ukijiuliza kwamba kwa nini napitia kwenye changamoto za aina hii, hauna majibu. Kumbe ni dhambi ambayo labda iko ndani yako huijui kwamba imekukamata, imefunga, ikawa kifungo kwenye maisha yako, ikajaribu kuzuia baraka zako, ikajaribu kuzuia mafanikio yako, ikajaribu kuzuia usiweze kupiga hatua kuendea kule ambapo unatakiwa kufika. Nataka tu kukuambia mtu wa Mungu, majira haya na wakati huu, wewe ambaye unanisikiliza majira haya na wakati huu, hebu jaribu kujipeleleza, angalia kwenye moyo wako, angalia kwenye background yako, maisha yako, wapi ambapo ulikosa, wapi ambapo umekosea ili utengeneze. Ni wapi ambapo umeweka kizuizi wewe mwenyewe, ni wapi ambapo umeweka barrier. Maana unajua kuna mtu ambaye anaweza akaangalia tu barrier ukakuta anakemea, sometimes hata anavunja, anaharibu, lakini hajui ni kitu gani. Kumbe ni wewe mwenyewe binafsi unakuta umelock milango yako ya baraka. Yamkini ni njia zako ambazo unaziendea, ni uovu unaofanya, ni makosa ambayo unayafanya kujirudia mara kwa mara, lakini hujui kwamba ndio vizuizi ambavyo vinazuia baraka. Nataka tu kukuambia, hebu kaa chini, angalia njia zako, angalia mienendo yako, jinsi ambavyo unaenenda, ukae ujiulize tena, ujioji tena, mahali ambapo ni pa kutengeneza utengeneze, mahali ambapo ni kurekebisha rekebisha, ili malaika huyu ambaye huwa analeta majibu atakapoleta majibu Asirudi na majibu yako. Kwa sababu gani? Tunaona huyu aliyekuwa amepoza, aliyekuwa analala kwenye godoro, alikuwa anaona tu wenzake malaika wanakuja wakitibua maji, wanaingia wanapona, anabaki tu pale. Kwa hiyo uponyaji ukawa unashuka kwa wengine, kwenye eneo lake anakosa mtu. Kwa nini anakosa mtu? Kwa sababu bado alikuwa hajawa na hayo maamuzi ya kuweza kujipeleleza na kuangalia kwa nini, akaomba rehema mbele za Mungu ili Mungu aweze kumtembelea na kumfungua. Mtu wa Mungu, yamkini unajichelewesha. Na sio kwamba malaika hawakuangalii, na sio kwamba malaika wa majibu hawaji. Ni malaika wa Mungu wa majibu wanakuja, wakija wakiangalia wanakuta ndani ya moyo wako kuna vitu ambavyo umeviweka, kuna vitu ambavyo bado hujatengeneza, mahusiano yako na Mungu hujatengeneza. Na kama hujatengeneza mahusiano na Mungu, basi nataka tu kukuambia, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, ile Yohana ni 9:31, anasema Mungu hawasikii wenye dhambi, bali wanaomcha na kuyatenda mapenzi yake. Kwamba kitu ambacho kinasababisha maombi yasiweze kujibiwa, Mungu asiweze kukutendea jambo, ni dhambi. Dhambi inapokuwa ndani ya moyo wa mtu, mtu anapotenda dhambi, mtu anapomkosea Mungu, mtu anapoishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, wewe mwenyewe una block, unaweka barrier, unaweka kizuizi, huwezi kuziona baraka, huwezi kuona mafanikio. Ni kwa nini huwezi kuona baraka, huoni mafanikio? Kwa sababu dhambi inatutenganisha sisi na Mungu, inaweka barrier. Maana yake unaweka nini? Unaweka anga lako linakuwa limefungwa. Dhambi inasababisha anga lako linakuwa limefungwa. Kwa hiyo unakuta huwezi kuona upenyo, huwezi kuona baraka, huwezi kuona mafanikio, na huwezi kuona pia majibu yale unayoyataka katika maisha yako. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja kwa njia moja au nyingine umeblock wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapotaka kulia mbele za Mungu, adui unakuta amesimama, anakupinga, anapinga maombi yako. Anapinga kwa sababu gani? Anaona uhusiano wako na Mungu sio uhusiano ambao ni sahihi. Kwa sababu gani? Njia zako hujatengeneza. Kwa hiyo nataka tu kukuambia majira na wakati huu, angalia njia zako, tengeneza maeneo ambayo unajua si sahihi, tengeneza. Yamkini umekaa hapo chini muda mrefu sana ukisubiri upige hatua, sijui ni miaka mingapi ambayo umekaa chini upige hatua, lakini upige hatua huko hapo tu, wenzako wanakuja wanapita vyu, wewe uko hapo hapo. Wenzako wanakuja wanafanikiwa, wanapokea ushindi, lakini unakuta huko tu hapo hapo. Miaka inaenda, miaka inaenda, miaka inaenda, haujajua tatizo. Pata muda wako na Mungu, muulize Mungu, utengeneze. Utakapotengeneza, Mungu ataanza kujidhihirisha kwako. Utaanza kuona baraka, utaanza kuona mafanikio, kama jinsi ambavyo huyu ambaye alikuwa analala kwenye godoro muda mrefu alipokutana na Yesu, baada ya kujiachilia kwake, uzima uliingia ndani yake. Alianza kuona ushindi, akapokea afya njema, akainuka hapo alipo, hata akaingia hekaluni na the same akakutana na Yesu akamwambia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya. Na nataka tu kukuambia, upo wewe, yamkini neema ya Mungu ilishapita ndani yako, akakufungua kwenye hicho kifungo ambacho kilikuwa kinakutesa cha dhambi, lakini bado kuna nguvu ambayo inakukamata, inataka kukurudisha kule kule ambako Yesu alikutoa. Unataka kurudi tena kule kwenye matapiko, unataka urudi tena kule kwenye uovu, unataka urudi tena kule kwenye dhambi. Njia ambazo si sahihi ndizo unazotaka uzirudie tena, zinakuvuta. Na yamkini hata mwingine ambao unanisikiliza sasa umerudi huko na hali yako ni mbaya. Kwa sababu gani? Mungu anachukia watenda dhambi, Mungu anachukia waovu, Mungu anachukia watu ambao waendelee katika njia zake, lakini Mungu anachukia watu ambao wanaharibu mahusiano. Mungu anataka tuwe na mahusiano naye, na mahusiano ambayo Mungu anataka tuwe naye ni mahusiano matakatifu. Anataka tuishi maisha matakatifu, maisha ya kulitii neno lake, maisha ya kutii agizo lake, maisha ya kutii amri zake. Kwa nini? Kwa sababu anatupenda, anataka atubariki. Kwa nini anatupenda? Anataka tuishi katika maisha ya afya njema. Kwa nini? Anataka atufanikishe katika maisha yetu, anataka atufanikishe katika huduma zetu, lakini pia anataka afanikishe na watoto wetu.
Anataka afanikishe nyumba zetu, anataka tufanikishe katika yote ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Kwa hiyo nataka tu kukuambia wewe ambao umerudi nyuma, yamkini hali yako ni mbaya. Kwa sababu gani umerudi tena kwenye dhambi? Ulikuwa umeokoka, Mungu alishakuokoa, Mungu alishakuponya, Mungu alishakutoa huko, lakini umerudi tena huko na hali yako ni mbaya. Nataka tu kusema bado kuna nafasi nyingine tena, kuna wakati mwingine tena, bado neema ya Mungu ipo. Rudi kwa Mungu, tengeneza tena, lakini usirudie tena kutenda dhambi. Mungu ana haja na maisha yako. Mungu ana haja na familia yako. Mungu anataka kukubariki. Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukufanikisha. Mtu wa Mungu, tengeneza. Rudi kwa Mungu, simama na Mungu, utaona baraka za Mungu, utaona wema wa Bwana, utaona akikutendea, utaona akikufanikisha. Acha kukata tamaa, acha kuchoka, tengeneza. Usione aibu kutengeneza maisha yako, tengeneza, usiangalie watu, tengeneza, rudi tena kwa Mungu ili uweze kuziona baraka. Toka hapo ulipo, uliporudi kwenye dhambi, uliporudi kwenye uovu, mrudie Mungu. Lakini nataka tu kukuambia na wewe ambaye unanisikiliza saa hii, yamkini na wewe kinachokutesa ni dhambi. Hapo ulipo unatumikishwa na dhambi, dhambi imekuweka chini, uovu umekuweka chini, uharibifu umekuweka chini. Hapo ulipo umeshindwa kutoka. Nataka tu kusema ipo neema ya Kristo ambayo inasema na wewe saa hii. Hii neema ni neema ya wokovu. Mkubali Yesu Kristo, atakutoa hapo ulipo. Haijalishi hali ambazo unazipitia, changamoto ambazo unazipitia, lakini nataka tu kukuambia Mungu bado anakupenda. Mrudie Mungu, acha mabaya, tengeneza maisha yako. Mungu atakupa uzima, atakupa afya njema, atakupigania, atakutoa hapo, hajakuacha. Wewe ndio umemwacha kwa sababu ya njia zako ambazo si sahihi. Rudie Mungu. Mungu ana haja na wewe.